Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
This is Simba na tutamfunga yeyote anayekuja hivi sasa.
Lazima mnyama apigwe. Na nilishasema ukimwona Simba mjini ujue huyo Simba wa maonyesho.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ya mwenyekiti kamanda mstaafu Suleiman Kova jana ilikutana. Sasa kwenye laini ya simu tunaye kamanda mstaafu Suleiman Kova, karibu katika Sports Arena. Jana mlikuwa na kikao kuhusiana na kijana wetu kiungo wetu madhubuti kabisa Jonas Mkude. Mmeamuaje kamanda?
Tuliamua baada ya kusikiliza shauri lile na kupata maelezo kutoka pande zote mbili,
Ndio.
baadaye tukaona tuahirishe hukumu ile, kwa sababu tulivyoangalia kumbukumbu za nyuma tukaona huyu mchezaji amekuwa na matatizo ya aina moja na ya kujirudia rudia mara kwa mara.
Ndio. Ndio.
Hata haya yaliyoletwa mbele yetu ni machache tu, mengi mengine wanamalizana huko huko na viongozi wake.
Ndio.
Sasa tukaona kwamba huyu mtu anachohitaji sasa hivi sio adhabu, anachohitaji kwanza ni msaada, tujue kwamba tatizo lake ni nini, ndio baadaye masuala ya adhabu yatakuja.
Ndio. Ndio.
Hii au huu ni utaratibu tu wa kiuweledi. Kama unavyojua Simba tuko juu sana. Kwa hiyo kamati yetu ikaona kwamba pia tukaangalia na wenzetu nchi za nje wanafanya nini.
Ndio.
Kuna wachezaji wengi akina George Best, akina nani wengi waliwahi kupata matatizo kama haya, nini kilitokea?
Ndio.
Kwa hiyo tulivyoangalia nje na ndani ya nchi na kwa wenzetu katika nchi mbalimbali na kuliangalia swala hili kwa kina, tukaona kwamba busara zaidi ni kwamba hebu swala hili tuwapelekee wenzetu wanaohusika na mambo ya tiba, tiba ya kisaikolojia, mambo ya msongo wa mawazo au jambo lingine lolote au ugonjwa lolote ambalo linasubu.
Ndio.
Sasa hili sisi hatuwezi kujua, sisi wataalamu.
Ndio.
Tukaona sasa tumpeleke katika hospitali kubwa ambapo kuna wataalamu waliobobea ili watupe jibu.
Ndio.
Tukishapata jibu, ili tuweze sasa kushughulika na mtu ambaye sasa tunamjua vizuri au tunajua tatizo lake vizuri. Kwa sababu si kawaida, kwa sababu wachezaji Simba wako wengi, kwa hiyo ni mtu huyo huyo mmoja kila wakati.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tukachukua uamuzi huo wa busara.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba wananchi, wana Simba na watu wengine wote wasubiri, alafu tukipata jibu hapo kama litatusaidia basi hata kama tutatoa hukumu basi itakuwa ni hukumu ambayo inazingatia weledi, haki na itatusaidia yeye na timu yake.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo mmejipa muda gani sasa hilo la Muhimbili?
Inategemea ushirikiano wa mchezaji mwenyewe.
Ndio.
Nafikiri kama na tumemweleza kama akitoa ushirikiano wa kutosha, kwa vyote vile lazima majibu yatapatikana haraka.
Ndio. Sawa. Basi sawa, mmefanya jambo hili kwa nia pia wakati mwingine kumsaidia mchezaji mwenyewe. Maana inawezekana mnahangaika huku mtaka kumpa adhabu, kumbe mchezaji mwenyewe labda ana matatizo ya kisaikolojia, ana matatizo ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo mmefanya jambo zuri kusema kweli, niwapongeze kwa hili mlolifanya.
Nashukuru sana kwa pongezi hizo, na naamini swala hili litatusaidia.
Ndio.
Haya matatizo yako sehemu nyingi, kwa hiyo nafikiri pengine mfano huu unaweza ukasaidia na wachezaji wengine au timu zingine.
Sawa sawa. Asante sana Kamanda Kova. Asante sana, asante.
Shukrani, asante.
Okay. Haya, hili la Jonas Mkude mmelisikia?
Yeah.
Mwanaji?
Yeah.
Wameamua kulipeleka sasa angalau kwa sababu wanasema huyu mchezaji kila siku huyu huyu tu.
Alafu matatizo ya kujirudia rudia.
Kila siku huyu huyu, matatizo ya kujirudia.
Yeah, na kweli nafikiri wapo sahihi. Na hii sio tu kwenye football. Nafikiri hata kwenye maisha tu ya kawaida tu. Mtu kama anafanya kosa lile lile na unampa adhabu, anarudia tena unampa tena adhabu, anarudia lile lile unampa adhabu. Muda mwingine unaona kumbe adhabu labda haitibu. Inawezekana kuna issue nyingine. Kwa hiyo badala labda ya adhabu, unakuta mtu huyu anahitaji msaada mwingine. Yes, kwa hiyo nafikiri wamechukua hatua nzuri. Ila Kauli ambayo mimi kwangu mimi naipigia mstari ni aliyosema Kova ni kwamba Mkude mwenyewe atoe ushirikiano.
Ndio.
Kwa sababu kama mtu anatakiwa kusaidiwa, sio tu watu wanaomsaidia, na yeye mwenyewe pia anajisaidia kiasi gani.
Ajisaidie.
Yes.
Kwa sababu zipo taarifa na sio rasmi, ziko taarifa hata mama wake mzazi pia anasema anashangaa kumuona mwanae vile. Kwa hiyo wanahisi kama labda kuna watu wanamchezea Kiswahili labda.
Do.
Yani ziko taarifa, yani si rasmi, lakini ziko hizo
Do do.
Sasa wanamchezea alafu ndo isababishe msongo wa mawazo.
taarifa za kwa sababu kwa sababu anasema sio kawaida, yani hawaelewi hata wao wenyewe. Sababu inawezekana yani kuna watu wanamchezea.
Ila mnajua kweli kudekeza wachezaji.
Kudekeza vipi yani?
Angekuwa sio hatari hivyo nafikiri wangechukua, angekuwa sio mzuri uwanjani.
Sasa wewe unataka kipaji, kipaji kama hiki tukipoteze bure bure tu.
Wangekuwa wameuchana mkataba long time.
Wewe unataka kipaji kama hiki tukipoteze bure bure tu.
Hayo mambo ya kizungu, kwa sababu Mkude ana uwezo sana uwanjani.
Na ni kweli na ni sahihi kabisa Legendary wakifanya hivyo, kwa sababu hebu tujaribu kumtazama Mkude wa miaka 4 nyuma na huyu wa sasa. Kuna mabadiliko makubwa sana.
Unajua mimi nimewahi kuwaona wachezaji ambao sitasema sana, Ambangile nisikilize vizuri, ambao hawashutumiwi kwa hilo tatizo ambalo Mkude huwa anashutumiwa nalo, lakini hawataki kucheza mpira. Yaani anahisi kama vile kuna vitu amefanyiwa, hana raha. Lakini sio kwa hilo tatizo ambalo Mkude anashutumiwa kila siku. Huyo mimi nampeleka kwa psychologist. Lakini if you are addicted, umeelewa eh?
Ni tabia hiyo.
Labda na kitungi au nini, hiyo tu watu wengi wana. Lakini kuna mchezaji pale Mazembe pale niliwahi kwenda, kina Samata wakanionyesha mchezaji mmoja alitoka Ghana, akili yake haiko sawa, lakini ana swali, ila kawa kama Samata na ulimwengu akaniambia, bwana jamaa inasemekana kama vile wamemchezea.
Kama wamemchezea akili.
Pale pale, unajua pale wachezaji wengi sana wanakuja pale. Hiyo kesi kuipeleka kwa psychologist mimi sina shida nayo. Lakini kuna kesi ya mtu labda anapenda kutumia kitu fulani, anarudia, inasababisha aache mazoezi, azime simu. Hiyo kesi kwangu mimi sidhani kama na psychologist zaidi ya kumdekeza mchezaji.
Kwani hayo alikuwa hafanyi wakati wa kipindi cha nyuma? Kwa sababu alikuwa anafanya, ila tuseme tu labda huenda ikawa imezidi. Sasa ndio inatakiwa iangaliwe kwa nini amezidisha labda.
Sio imezidi. Kinachotokea Simba ya sasa hivi ya Wiringii,
Ndio.
Yeah.
yani matukio yanawezekana alikuwa ni haya haya, ila wanaamua kuyaficha kwa sababu yake ikikosekana timu haiendi.
Kwa miaka yote hiyo alikuwa anavumilia.
Lakini Simba sasa hivi Chama kafiwa, timu inaenda, watu wanakula tatu tatu. Kwa hata huyu Chama mwenyewe akizingua bado wana guts hizo. Hizi Simba na Yanga timu ikiwa nzuri kama vile ndio wanapata guts ya maamuzi magumu. Timu ikiwa kwamba ni hivi, yani kwa mfano pale Yanga sasa hivi hali sio nzuri, afu Tuisila ni hatari au Mkoko, kuna vitu wanaweza wakawa wanamsamea kila siku, ila timu yao ikikaa sawa hawakusamehi. Haya yanatokea sasa hivi kwa sababu wana uhakika wanaweza kucheza timu yote Afrika, Mkude akiwa nje na wakaperform.
Unajua wanachokifanya Simba kwangu mimi kuna sura mbili. Ya kwanza ni human nature tu ya kawaida, kwamba Edo ulivyogusia kwamba asingekuwa mchezaji mkali labda wasingefanya juhudi zote.
Labda walikuwa washachana mkataba
Yes, human nature jinsi ilivyo Edo ni kwamba kwa hali ya kawaida tu, hata mimi kwa mfano ndani nikiwa na kiti ambacho nakipenda kweli kweli, nikiona kimemeguka hivi nitamtafuta fundi anitengenezee kwa sababu nakitaka kibaki. Lakini kingekuwa ambacho hebu kitupie huko kwanza shimoni. Kwa hiyo human nature labda wanaona kwamba kwao Mkude bado ni bidhaa nzuri ambayo inawezekana either wamsainishe baadaye wamuuze, ama ili wapate hela, au wanaona bado ni msaada katika kikosi cha kwanza.
au wanahofu wataenda Yanga.
Yes. Ila sura ya pili ni kwamba inawezekana Simba wanatengeneza tunaita plausible deniability. Yaani wanatengeneza ile hali ya kusema kwamba kama vile wanajisafisha kwamba jamani, sio kwamba tulimtupa, tulichukua mpaka jitihada za kumpeleka kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maana yake sisi tumenawa kwamba hatuwezi tena, yani hatuwezi tena kumrekebisha.
Yeah.
Kwa hiyo yani hata ile kwa mashabiki, kwa wanachama wanajua kabisa Hapa hata uongozi walifanya kila jambo kumsaidia Jonas na imeshindikana. Kwa hiyo wanapokuwa wanamwachia, hakuna sehemu ambayo wewe hata kitenge ukiuliza, maana watu wanajua na maswali yake atauliza, okay, adhabu mlimsaidia je kumpeleka sehemu kwa matibabu? Kwa hapa kila swali utakaouliza Simba watakuwa na jibu lao na jibu ambalo litakuwa ni sahihi kwao.
tayari,
Kwa hiyo ni sura mbili ambazo kwangu mimi naona Simba wameplay kadi ambayo ni kadi ambayo ni heko kweli kweli.